Kushukuru sana, lakini kwenye mjadala huu pia kumeibuka swala la nyongeza ya muda kwa Mheshimiwa Rais. Wewe mtazamo wako ni upi?
Mimi nadhani tuheshimu msimamo wa rais. Rais ameshasema katiba yetu iko wazi. Yako mambo mengi ya kuyazungumzia badala ya kuhangaika na nyongeza ya muda, nyongeza ya muda. Ndio kwanza miaka 5 inaanza leo. Hatujui nani kesho atakuwepo, nani kesho hatakuwepo. Kwa hiyo kwangu mimi sioni kama hii ni hoja ya maana. Hoja ya msingi hapa ni sisi tuzungumze matatizo ya watu, lakini tuweke mifumo itakayoyalinda maendeleo ambayo rais ameyafanya. Ameyafanya mambo mengi sana. Kwa sababu pia hata kama tukisema tubaki naye, tutabaki naye mpaka lini? Itafika mahali kama sio sisi Mwenyezi Mungu anaamua. Kwa mimi mtazamo wangu ni kwamba badala ya kujadili sana tubaki na mtu, mimi nadhani tujadili namna ya kuweka mifumo itakayolinda maendeleo na hatua za kimaendeleo ambazo rais ametusaidia kuzipiga. Hilo lingekuwa na maana zaidi kwa vizazi na vizazi.
Mheshimiwa, asante sana na